Watumishi 4380 walioondolewa kazini mwaka 2017 wenye elimu ya darasa la saba wamerudishwa kazini na wameshaingia kwenye mfumo wa malipo wa serikali na fidia stahiki zao nyingine zinashughulikiwa. Hayo yamesemwa hii leo na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alipokuwa anafungua mkutano wa wafanyakazi wa serikali za mitaa Tanzania. Hii ni Ayo TV na Millard Ayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Cosmas TZA.
Baada ya maelekezo ya serikali kutolewa, tathmini ilishafanywa ya kuwatambua na ikaonyesha kuwa zoezi la kuwarejesha watumishi kazini lilitekelezwa na waajiri kwa kiwango cha ufanisi mkubwa. Maamuzi ya serikali ilikuwa ni kuwarudisha mahali pa kazi. Hadi sasa watumishi 4380 wamerejeshwa kwenye orodha ya malipo ya mishahara kupitia mfumo wa taarifa ya kiutumishi na mishahara ambao tunautumia serikalini, na wanaendelea na majukumu yao. Na kama imetokea kuna mtumishi kati miongoni mwa wale wameachwa, bado wakurugenzi wa halmashauri wapokee taarifa hizo na ziweze kuletwa kwetu tuzipeleke utumishi kwa ajili ya kuziratibu.